بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد و يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. Tukijaribu kueleza machache yanayohusu maingilio ya Suratu Shams, kama maina yake, aya zake, mahali ilipoteremka na fadhila za sura kama hii. Kuzungumzia kwa ufupi kabla hatujaingia kwa tafsili maudhu au mada zinazozungumzwa na sura kama hii. Tukijiuliza, sura hii yazungumzia nini yenye aya 15 au 16 kulingana na ikhtilafu ziliyoko? Jawabu la ufupi twaweza kunena kwamba sura kama hii yazungumzia masala ya nafsi ya mwanadamu, yazungumzia masala ya kuitengeza na kuipamba nafsi ya mwanadamu, yazungumzia masala ya kuzitahirisha nyoyo na uchafu na kila ambalo kwamba ni la kuugandamiza moyo wa mwanadamu. Mada nyeti na muhimu ambayo kwamba yazungumzwa na sura kama hii ni nafsi ya mwanadamu, kama Mwenyezi Mungu atakapokutuambia, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Lakini baada ya kuzungumziwa nafsi kama mada ya kimsingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aligusia maudhui ya pili, yakiwa ni kukamilisha maudhui ya kwanza, au kwa lugha nyingine ni mfano wa fikra iliyozungumzwa katika maudhui ya kwanza, ni tatbiq. Ikaja ikatuzungumzia masala ya qaum, ya umma. Katika miongoni mwa umma iliyopita tukazungumziwa masala ya qaumu Thamud, ummatu Thamud, kama mfano wa umma ambao kwamba haukutilia maanani masala ya kuijenga nafsi, masala ya kuipamba nafsi, yakaweza kuangamizwa. Mwenyezi Mungu atuambia, fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Kwa hivyo hizi ndio mada mbili muhimu ambazo zazungumziwa na Suratu Shams, ikiwa ya kwanza ndiyo ya msingi, ya pili ni maelezo na ni mfano wa mada ya kwanza. Hii ni kwa jumla, lakini tukitaka ufafanuzi zaidi twaweza kunena kwamba Suratu Shams yazungumzia nukta tatu. Nukta ya kwanza au chanzo cha sura kama hii ni ziapo. Mwenyezi Mungu ameanza na kuapa kama kawaida ya sura nyingi zilizoko katika juzuu ya Amma, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Utaipata sehemu kubwa ya kwanza ya sura ni ziapo. Mwenyezi Mungu ameapa ziapo zote hizi ambazo kwamba ni 11 au wengine manena ni 7, tutakuya kuona kwa nini ikhtilafu kama hini, lakini ni ziapo 11. Mwenyezi Mungu ameapa ziapo 11. Ziapo hizi zimekuja kumaliza kutilia mkazo fikra hii ya Kiislamu kwamba kufaulu kwa mwanadamu, kwa ubinadamu, kwa jamii ya mwanadamu, kwa umma wote wa binadamu katika ulimwengu kama hunu, kufaulu, kuendelea si kitu kingine, ni kuitengeza nafsi. Ndio fikra.
Mwenyezi Mungu hapa ziapo 11. Akimaliza katika kiapo chake wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akatuambia qad aflaha man zakkaha. Hii ndiyo fikra. Aliyefaulu, falah ni kufaulu, ni kunali saada. Aliyefaulu, aliyeendelea ni ule ambaye kwamba man zakkaha, ni ule aloitakasa nafsi yake, ni ule aloitengeza nafsi, ni ule ambaye kwamba ameijenga nafsi yake. Na kufeli, kuanguka, kurudi nyuma, msingi wake uko wapi? Waqad khaba man dassaha. Na ambaye amefeli ni ule ambaye kwamba ameichafua nafsi yake, ameichafua kwa kuipaka madhambi, kwa kuipaka sifa mbovu, kwa kuipamba kwa mapambo ambayo kwamba sio yanayotakikana. Hii ndiyo sehemu ya kwanza ya sura, ni ziapo. Ziapo ambazo kwamba insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutasimama nazo. Uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ambayo kwamba tutaitumia, ingawa haistahiki kutumiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa minajili ya kukurubisha maana. Uangalie Mwenyezi Mungu namna alopiga tao kama manenao, namna alotukua tao refu uyao kwenye fikra, ameanda mbali sana, ameanda na ziapo na zitu ambazo kwamba pengine haziko kwenye fikra yako. Zitu kama hizi zina alaka na haya mambo ambayo yataka kuzungumziwa. Ameanda na mashahidul kaun, zitu ambazo kwamba twazishuhudia katika ulimwengu. Amekuwekea jua, mwezi, mtana, usiku, mbingu, ardhi. Ameanda kurefu mpaka kisha akasikilia kwenye nini? Wa nafsin wama sawaha. Zitu hizi zote ni lugha zo wenyewe, zina mazungumzo marefu na binadamu. Binadamu ajua lugha ya kuzungumza na zitu kama hizi. Akizungumza na jua, akazungumza na mwezi, akazungumza na mtana na usiku, akazungumza na mbingu na ardhi, kwa lugha za elimu, kwa lugha za maisha anayoyaishi, kwa lugha za mahitaji anayoyapokea kutoka katika zitu kama hizi, zote zamtamsha yeye na kumwambia kwamba unapotakikana ufike wewe ni hapa, ni kwenye nafsi. Ni nafsi yako toto, nafsi yako toto ya kusanywa na ulimwengu mzima ambao Mwenyezi Mungu ameuapia ulimwengu wote unaouona ni mkubwa, lakini hakuna ukubwa kama nafsi yako. Hiki ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sura kama nilivyowaambia ikaja ikawazungumzia kaumu Thamud kama mfano wa kaumu wamezoichafua nafsi yao, kama mfano wa kaumu ambao hawakujali kuitengeza nafsi yao na wakamuasi mtumi wao, na mwisho uliowafikia ni mwisho gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Habari hizi zatolewa katika sura ya Makka, Suratu Shamsi tumenena ni Makia. Habari hizi waelezwa nani? Makureish, kama tishio na darasa ili watukue mazingatio katika upinzani wao wanapompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapokataa kuijenga nafsi, wakawa wakururuana, hawataki kufuata mafundisho ya Bwana Mtume, ambao katika mafundisho yake ya kimsingi amekuya kuijenga nafsi. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Mwenyezi Mungu ni ule ambaye kwamba ametumiliza katika watu wasojua kusoma na kuandika, amemtumiliza mtumi kutokamana na wao, rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ambaye awasomea aya za Mwenyezi Mungu na awasafisha. Ndio hiyo kad aflaha man zakkaha wa yuzakkihim. Kwa hivyo wao Makureish Wakiwa hawataki kupokea mafundisho haya, wasome history. History ni mwalimu. Wawaangalie Thamud, kaumu Thamud ambao ni kaumu wa Nabii Allah Saleh, ni mwisho gani uliowasikilia kwa sababu ya kukataa kwao kujijenga kinafsi. Tatu, Suratu Shams ikamaliza na neno fupi, neno lenye maana mazito sana. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaeleza kaumu Thamud na namna walivyoangamizwa, Mwenyezi Mungu akatwambia wala yakhafu uqbaha. Neno fupi sana, wala yakhafu uqbaha, wala Mwenyezi Mungu hachi matokeo. Wakati anapotukua hatua ya kukutia adabu, hana hisabu zozote atazipiga za matokeo ya hatua zake. Ni neno kubwa sana ambalo kila mtawali wa kilimwengu, kila kiongozi wa kilimwengu halimiliki neno kama hili. Wote yakhafuna al-uqba. Sitaki kuyatangulia mambo, ni fikra nitakuya kuisherehe kwa urefu. Yeo raisi au mtawala aweza kumshika mtu amefanya makosa, ni mfisadi katika serikali, na hakuna shaka kikanuni ya kutukuliwa hatua mtu kama ule na kufungwa mtu kama ule, lakini akipiga hisabu na 2007 haiko mbali, na huyu bwana ni umma, si mtu mmoya, ni mtu ana watu nyuma, hubidi hatua zake azilalie, hubidi kuzengewe zipengee, apekwe huku akirudishwa huku, na mutiwe mtanga wa mato nyinyi watu muone huhukumiwa, na kumbe hungojewa. Kwa sababu gani? Yakhafu uqbaha, yuwaogopa yule mtawala matokeo ya hatua yake atakayokuitukua. Hayui ni matokeo gani? Atakosa kura, atapingwa, atatukanwa, atakejeliwa. Hizi zote ni hisabu hukurudisha nyuma mara nyingi katika kutekeleza uadilifu na katika kutukua hatua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yeye akiamua kuadhibu yuadhibu, wala hisabu zenu hazimtidhiki. Mkiwa mtaketi mabarazani muzungumze, ilikuwa iye ardhi akaifanya sawa, walikuwa iye wakagharikishwa, walikuwa iye wakapigwa zimondo, walikuwa iye. Hayo hayampunguzi, kwa sababu uungu wake si wa kura, utendakazi wake si wa kupoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, wala Mwenyezi Mungu hana hisabu zozote za matokeo baada ya kutukua hatua. Pangani mtakayokupanga hayatomfanya yeye asitukue hatua. Hii ni nukta ya mwisho. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, hatutaki kuyatangulia mambo haraka, ni kutaka tu kuyaweka mbele ya macho yetu yale ambayo kwamba yatusubiri wakati tukiifasiri sura kama hii. Tukitawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukianza kuifasiri hii sura. Aya ya kwanza na ya pili, Mwenyezi Mungu ameanza akituambia washamsi wa duhaha walqamari idha talaha. Baadhi ya wanazuoni wanena hakuna sura katika Qur'ani, au kwa lugha sahihi hakuna mahali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameapa ziapo zingi kama mahali hapa. Hakujawahi kukusanyika ziapo zingi kwa mfululizo mmoja kama hapa kwenye ziapo hizi. Ziapo 11 Mwenyezi Mungu ameapa kwa zitu saba. Ziapo 11 akitumia ziumbe zake saba kuziapia. Washamsi, kiapo cha kwanza; wadhuhaha, kiapo cha pili; walqamari idha talaha, kiapo cha tatu; wanahari idha jallaha, kiapo cha nne; walleili idha yaghshaha, kiapo cha tano; Wasamai, kiapo cha sita. Wama banaha, kiapo cha saba. Wal ardhi, kiapo cha nane. Wama tahaha, kiapo cha tisia. Wa nafsin, kiapo cha 10. Wama sawaha, kiapo cha 11. Hakuyawahi kwenye Qur'ani kukusanyika ziapo zingi kwa idadi hii, ziapo 11. Ziapo hizi 11 kumetumika ziumbe saba za Mwenyezi Mungu ndani yake: jua, mwezi, mtana, usiku, mbingu, ardhi, nafsi ya mwanadamu. Zitu saba. Ziapo saba kwa zitu saba. Zinne za kutimiza 11 ni yeye mwenyewe alioziumba zitu hizi. Aliponena wasamai wama banaha, na ule aliozijenga hizo mbingu. Wal ardhi wama tahaha, na ule aloitandika hiyo ardhi. Wa nafsin wama sawaha, na ule aloiumba hiyo nafsi. Kwa hivyo saba kwa ziumbe saba, na ziapo zinne kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloziumba ziumbe kama hizo. Ziapo ni zingi na yaliyoapiwa ni makubwa. Yote yataka kutufikisha sisi kwenye natija. Kama nilivyowahi kuzungumza kwenye darasa nyingi na sura ambazo tuendelea nazo takriban ni Ramadhani ya tatu hii, ni sura kila tukianza huanza na ziapo, na nimewahi kuzungumza mara nyingi masala ya ziapo. Wakati tunaposimama mbele ya ziapo 11 hizi, tunataka tujikumbushe nukta tatu. Nukta ya kwanza ni kwamba wakati kunapoapwa, yoyote awe mwenye kuapa, ni kwamba lengo kubwa la kuapa ni kutilia mkazo habari inayofuatia baada ya ziapo. Hii ndiyo maana ya kiapo. Na kila ziapo zikiwa zingi, huwa ile habari inayofuatia ina umuhimu zaidi na ukubwa zaidi. Ndipo pale wewe unenapo wallahi, billahi, tallahi wa hayati alqurani, wa ukazifuatanisha mtilizi, habari utakayokuitoa ni kubwa sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunataka tukiweke kwenye mbee ya mato yetu ni kwamba ziapo hizi zingi zilizoko katika Suratu Shams, ambao hakuyawahi kutokea kuwapwa sampuli hii katika Qur'ani kwa wingi, ni kwamba habari yao ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ataka kuitilia mkazo. Aapa kwa ziapo 11 Mungu ataka kutupa sisi habari kubwa. Hii napenda muihifadhi kwenye akili zenu kwamba habari itakayokuja baada ya ziapo hizi ni kubwa sana. Pili, katika ziapo za Qur'ani, sisi tunapoapa kama binadamu, twaapa kwa Mungu kama muumba wetu, tukiamini hakuna mtukufu mbele ya Mungu wetu, tukiamini hakuna mkubwa mbele ya Mungu wetu, hatuna cha badali cha kuwapia badala ya Mungu. Suala ni kwamba Mungu akitaka kuapa aape kwa nini? Hakuna kikubwa zaidi yake, hakuna kikubwa kama yeye. Mungu huapa kwa ziumbe zake, kwa zitoto kuliko yeye, lakini huwa ataka kututanabahisha sisi kwamba hizi zitu ninazozitumia kuziapia ni zitu ambazo kwamba zastahiki musimame muzisome, ni zitukufu mbele yenu nyinyi, si mbele yake yeye Mwenyezi Mungu. Ni muhimu kwenu nyinyi, zina faida kubwa katika maisha yenu. Kwa hivyo kitu cha pili, tukiona ziapo tutarajie habari kubwa yao kwanza. Pili, tuzisome zile zitu alozitumia Mungu kuwapia, kwa sababu hizo si zitu za kawaida, na ndio zikafika kwenye daraja ya kustahiki kuwapiwa na Mungu. Kwa hivyo zina nini zitu kama hizo? Tatu, tunapoziona ziapo lazima tuangalie, na mara nyingi nimewaambia habari hii, Mungu wakati akiapa kwa ziumbe kisha akaitupa ile habari inayoamkuliwa ni jawabul qasam, ndiyo inaotaka kuthibitishwa na zile ziapo, ni lazima tujaribu kutafuta mafungamano. Mafungamano. Kama makumbuka mwaka yuzi tulipokuwa tukisoma Suratu Tin, niliwaambia kwamba Mungu ameapa kwa tini. Tini ni tunda. Ameapa kwa zaituni, zaituni ni tunda. Kisha amerudi ametuhakikishia habari ni kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kuna mafungamano gani baina ya kuapa kwa tunda na kuja kututhibitishia sisi kwamba Mungu amemuumba mwanadamu katika maumbile mazuri? Kwa nini asiape kwa mwezi pale? Kwa nini asiape kwa jua? Si masala ya kurusha kama bao la komwe kwamba Mungu huitaulia tu. Kuna message huwa zatumwa na lazima sisi tuzione na tujaribu kuzitafuta. Tukanena kwamba tini, sitaki kuyarudia yaliyopita na makumbusha kuwaweka katika hali ya ziapo. Tukanena kwamba tini, ikiwa makusudiwa ya kuapa kwa tini ni tunda na zaituni ni tunda, hizi zina alaka kubwa katika kujenga mwili wa binadamu na kuupa siha mzuri na rangi mzuri. Na ndio ikawa Mungu ataapa kwa tini na kwa zaituni, kisha atuambie laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini min an-nahiya al-jismiyya, upande wa kimwili tumemuumba mwanadamu maumbile mazuri, na akiwa atayapiga kwa tini na kwa zaituni na matunda sampuli hiyo, atazidi kuyatengeza maumbile yale, utakuta kuna alaka. Au tufasiri tini kwa jabali kama walivyofasiri baadhi ya mufasirina, na zaituni kwa jabali ambayo ni majabali yalokuwa ni matumbuko ya mitumi. Wengine wafasiri ni jabali la Qudsi na jabali la Sham lililoko Syria, Damashq. Ikiwa tafasiri ni kwa majabali, na majabali haya humea miti hiyo, kwa hivyo ni matumbuko ya mitumi. Wa hadha albaladil amin, na Maka ndio ya tatu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu maumbile mazuri minan nahiya ruhiyya wal ma'nawiyya. Tumempa akili, tukampa zombo, na mitumi wamekuya kumsaidia ule mwanadamu katika kufikisha yale malengo ambayo ameumbiwa. Kwa hivyo utaziona ziapo hazitupwi, zina malengo. Sasa hapa pia wakati tukizisoma ziapo 11 hizi, Mwenyezi Mungu ameapa kwa jua, kwa mwezi, kwa mtana, kwa usiku, kwa mbingu, kwa ardhi. Kisha ataka kutuambia qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hii ndio habari. Kuna alaka gani? Hizi zitu zitatu huwa ni muhimu tuzifahamu wakati tukisoma ziapo. Nazirudia kwa kuzifupisha. Kwanza, kukiapwa kuna habari kubwa yataka kuzungumzwa. Pili, Mwenyezi Mungu akiapa kwa ziumbe zake zafaa zisomwe kwa sababu nzi kubwa na nzi tukufu. Tatu, zitu zinaotumiwa kuapiwa na Mwenyezi Mungu zina mafungamano makubwa na ile habari itakayokuya, hakutupwi tu, kuna mafungamano na ni lazima tuyatafute mafungamano kama haya. Kwa misingi hii mitatu tuingie kuzisoma ziapo kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiapo cha kwanza na cha pili atuambia washamsi wadhuhaha, na hapa kwa yua, washamsi, na hapa kwa yua, kiapo cha kwanza. Cha pili kiko kwenye aya hiyo hiyo, aya moja itukuze ziapo ziwili, wadhuhaha. Mwenyezi Mungu arudi aapa kwa dhuha. Sitoifasiri kwa sababu kuna khilafu, mpaka nije kwenye khilafu. Tukianda katika washamsi, baadhi ya wanazuoni wa tafsiri, mambo mengine ni magumu, lakini nataka kufaidisha pia na baadhi ya wanafunzi, tutatuguliana. Baadhi ya wanazuoni wanena Mwenyezi Mungu hakuapa kwa yua hapa, si washamsi, hakuapa kwa yua, bali ameapa kwa muumbaji wa yua. Kuna neno limeondoshwa, asli ni wa rabbi ash-shams, hakuapa kwa yua lenyewe, ameapa kwa Mola wa yua. Pako baadhi wachache wamenena maneno kama haya. Vingi katika mufasirina wanena la, kinachoapiwa hapa nani? Ni yua, si muumba wa yua, si mola wa yua. Hawa walodai kinachoapiwa ni mola, ni Rabbi Shams, waliulizwa na wakaambiwa kwamba tafsiri yenu hiyo itawaletea matatizo makubwa mbele. Hapa ni rahisi, kwa sababu mkiwa mtanena wa rabbi shamsi, mtabidi munene wa rabbi alqamari wa idha talaha, mtabidi pia munene wa rabbi samai wa ma banaha. Sasa huko mbele mtakuwa kupata tatizo. Tatizo lenyewe ni kwamba naapa kwa Mola wa yua, sawa, lakini wa rabbi samai fasiri sasa, naapa kwa Mola wa mbingu, sawa, wa ma banaha. Ni nani hapo anayekusudiwa? Ni hoyo Mungu. Kwa hivyo mutarudi kwenye mtanguano, itakuwa marudia kiapo hiko hiko mara ya pili, kwa sababu wa rabbi samai ni hoyo aliozijenga mbingu, wa ma banaha ni hoyo aliozijenga mbingu. Kwa hivyo ni ziapo ziwili bila ya faida. Vile vile mkia kwenye wa rabbil ardhi wa ma tahaha, aloiumba ardhi na aloitandika ardhi, aloiumba ardhi yarudia tena. Kwa hivyo tafsiri yenu ya kuita Rabbi, tafadhalini tupumzisheni nayo, tubakie hapa hapa washamsi wa duhaha. Wakajibu Mu'tazila hawa wenye fikra hii ni dhehebu, nafikiri mwingi wenu maliua la Mu'tazila, baadhi ya wanazuoni wao wakajibu wakanena, tatizo lenu ni fupi sana kulitatua. Si tatizo liko kwenye wama banaha, nimeweza kutatuka. Sisi tufasiri namna hii, wa rabbi samai wa binaiha, na Mola wa mbingu na uundaji wa mbingu, sio na Mola aliyounda mbingu. Kwa sababu ya hii ni ma wa ma banaha, hii ma waweza kuifasiri kwa mausulia ikawa yarudi kwa Mungu na Mungu aliozijenga hizo mbingu. Naweza kuifasiri kwa masdaria ikawa na kujengwa mbingu bila kumtaya mwenye kuzijenga. Kwa hivyo hakuna tatizo. Wa rabbi samai wa binaiha wa rabbil ardhi wa tahwiha, hakuna tatizo kama hili. Ni zigumu kidogo hizi zitu, lakini nafikiri mwanielewa. Zamakhshari akawaambia haliwatoi kwenye tatizo hilo mlolinena. Zamakhshari katika wao, katika Mu'tazila, akawaambia tukubali wa rabbi samai wa binaiha, na kujengwa kutakuwa hakukukaririwa kiapo, lakini huko mbele mtapambana na tatizo lingine, wa nafsin wama sawaha. Sasa Mwenyezi Mungu hapa mtabidi munene wa rabbin nafsi, na Mola wa nafsi, wama sawaha, pengine munene wa taswiyatiha, na kuitengeza hiyo nafsi, lakini ndo kwenye faalhamaha fujuraha wa taqwaha, mutaifasirie hini, itabidi muipeke kwenye masdar, haiendi, muirudishe kwa Mungu, mumekataa sasa yao. Ala kulli hal, tusende zaidi ya hapa. Tafsiri inayoungwa mkono zaidi na ya wingi ni kwamba kinachoapiwa hapa ni nini? Ni yua. Washamsi, Mwenyezi Mungu aapa kwa yua. Kiapo cha pili, wadhuhaha. Ni nini maana ya dhuha? Kuna tafsiri tatu kati ya wanazuoni katika kuifasiri dhuha. Kuna rai ya nena adhuha ni maana ya adhau wadhiya, ni maana ya mwangaza, yani washamsi wa dhuhaha, na apa kwa yua na apa kwa mwangaza wa yua. Kwa hivyo itakuwa kiapo cha pili ni kuapa kwa mwangaza wa yua. Hiki ni nini rai? Kuna baadhi ya mufassirina wanena kama Qatada kwamba dhuha unakusudiwa ni mtana, washamsi wa dhuhaha, yani washamsi wa nahariha, na apa kwa yua na apa kwa mtana unaoetwa na yua.
Ya kwanza ni mwangaza, ya pili ni mtana, ya tatu nayo ni rai ya Muqatil, anena wadhuhaha yamaanisha alharara, ujoto na uharara wa yua. Washamsi wadhuhaha, yani wahararatiha. Hizi tafsiri tatu. Bila ya shaka tafsiri ya pili haikubaliki, ya kuapa kwa mtana, kufasiri dhuha kwa maana ya nini? Ya mtana, kwa sababu itatupekea kukariri bila ya mujibu, kwa sababu kiapo cha mtana kitakuya mbee, wanahari idha jallaha walleili idha yaghshaha. Tafsiri ya tatu ya uharara pia hatuwezi kuikubali, kwa sababu ni umbali sana kufasiri neno la dhuha kwa uharara, ingawa kwenye Qur'ani limetumika katika baadhi ya aya kwa maana ya joto na harara, lakini joto lasababishwa na mwangaza, joto lasababishwa na nuru ya jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiapa kwa mwangaza wa jua, akiapa kwa nuru ya jua, huwa ashaapa kwa joto la jua. Haina haja kula kwa kisogoni. Unajua kula kwa kisogoni sio? Kula kwa kisogoni ni kupiga dori bila ya dharura. Ni kama wewe sasa yao ukamuuliza ule mtu sikio lako ni lipi, akakwambia ni hili. Tumefahamiana? Sikio lako ni lipi? Akakwambia ni hili. Akwambia ni hili tu. Haina haja anene ni hili. Wala ule atakaokula hana haja, baada ile tonge amelitunda kuleta mdomoni moja kwa moja atataka kuzungusha mkono kula. Waarabu hunena ni al-aklu min al-qafa, kula kwa kisogoni, kuyapitisha mambo marefu bila ya dharura ya kufuata urefu namna hiyo. Kwa hivyo tafsiri ya dhuha ni Mwenyezi Mungu yuapa kwa mwangaza na kwa nur ya jua. Kiapo cha tatu Mwenyezi Mungu atuambia wal qamari idha talaha, aapa kwa mwezi. Kwanza ameapa kwa jua, kisha akaapa kwa mwangaza na nuru ya jua, kisha akatwambia wal qamari, na apa kwa mwezi, idha talaha, pindi unapofuatia mwezi hilo jua, pindi unapofuatia mwezi kulifuatia nini? Jua. Nafikiri mwezi hatuna shida, sote twauelewa mwezi. Suala ni hii idha talaha. Mwenyezi Mungu hakuapa kwa mwezi tu, ameapa kwa mwezi wenye sifa fulani, wenye kaidi fulani. Na ndipo unenapo naapa kwa mwezi, mwezi upi, wakati gani? Pindi unapofuatia jua. Sasa hapa hii maana ya tulu, tala yatlu, ina maana ya mutaba, kufuatia kitu, kitu kimefuatia kingine. Ni nini makusudio yake? Mungu akusudia nini anaponena idha talaha, mwezi unapofuatia jua? Wanazuoni wa tafsiri wamekhtalifiana, wako na rai kadhaa. Kuna baadhi ya wanazuoni wanena makusudio ya talaha, ya mwezi kufuatia jua, ni maana Mwenyezi Mungu atushiria kwamba mwangaza wa mwezi si wake, bali ni wa kutukua kutoka kwenye nini? Jua. Kinyume cha jua, mwangaza wake ni dhati, watoka kwenye maumbile yake. Mwezi ni inikas, wazungua mwangaza, warudisha mwangaza unaotukua kutoka kwenye jua. Kwa hivyo maana ya talaha ina maana ya akhdhu na istinbat, yani kwa maana Mwenyezi Mungu auapa kwa mwezi unaotukua mwangaza wake kutoka kwenye nini? Kwenye hilo jua. Hii ndio maana ya kwanza ya talaha wamezonena. Pili, baadhi ya wanazuoni wanena la, talaha inaozungumzwa hapa ni ya mwezi, lakini sio siku zote, kinyume cha tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya kwanza ni mwezi wowote, Siku yoyote, tarikhi yoyote, mwangaza wake utakuwa kutoka kwenye jua, uwe hilali, uwe badri, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe umekamilika, wa arbaatashara, ni wowote. Wa pili wanena mwezi unaoapiwa hapa ni mwezi wa arbaatashara, ule katika lugha ya Kiarabu wa mkuli wa badri, umezokamilika. Jaribu katika tarehe 14 ya kila mwezi wa Kiarabu, keti magharibi, kipindi cha kutwayua, utaliona pata mahali ambapo waweza kuona mashariki na magharibi. Pata mahali ima ni kwenye jangwa au nyumba ya yuu, lakini ni mahali ambapo waweza kuona mashariki na magharibi. Kisha uwe huku waliangalia jua hutwa, huku utauona mwezi kutoka. Lakini siku gani? Ya tarehe 14 peke yake ya kila mwezi. Katika kila kipindi cha magharibi cha kutwayua utauona mwezi ndio hutepuza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali hii nzuri, hali hii ambayo kwamba huku twakosa mwangaza, huku kwazaliwa mwangaza, amekuja kuuapia mwezi katika hali hii. Twambia walqamari idha talaha, yani idha tabaa ash-shamsa ba'da ghurubiha, utakapokuya kufuatia jua, jua la twakosa mwangaza na huku mwezi watupa. Ni kama wale mawatchmeni huingia sasa, ndio tuluu majiu shay'in ba'da shay, kuja kitu baada ya kitu, huyo atoka yuingia mwingine. Kwa hivyo tafsiri ya pili si ya kila siku, itakuwa ni ya siku ya tarehe 14 peke yake. Watatu wamenena la, si Badri unaowapiwa hapa, kwa sababu ule mwezi uliokamilika wa 14 huwa mkuli wa Badri. Inaoapwa hapa ni hilal. Hilal ni ule mwezi mwembamba ule wa mwandamo ule huwa mkuli wa hilal katika Kiarabu. Vipi watuambia pata siku za kuangalia mwezi kama yuzi na yana, hizi siku zimezotupitia, utauona mwezi na jua ziendemene katika kutwa. Ni kipindi kitoto sana kinachopita kati ya kutwa jua na kutwa nini mwezi, na ndiyo mara nyingi hufeli tusiuone mwezi kwa sababu kwa muda mfupi huwa ushaanguka. Kwa hivyo walqamari hapa si walbadri, walhilali idha talaha, ambao ufuetene na mwezi umetoka pamoja umekuya mpaka umeanguka pamoja, na pale kuna siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itakuwa unawapiwa hapa sasa ni mwezi wa mwandamo, si mwezi tena wa arbaata ashara. Hii ni rai ya tatu. Kuna na rai nyingi zimezoelezwa, lakini sitoingia kuzieleza ili tusie tukakosa namna ya kuzishika nta za aya. Nitatosheka na rai hizi tatu, nikitaraji katika darasa itakaokuya tutazirudia tena kuzisoma ziapo hizi kwa mtazamo mwingine, baada ya kuzisoma kwa maana yake na kwa namna zimezoelezwa na wanazuoni. Tanbihi tu utoto, bako baadhi huthakilika nikieleza hizi khilafu, lakini napenda tuzowee kusikia wanazuoni wakikhtalifiana, na tutakuja kufahamu kwamba kisha ni jambo la kawaida na ni fahamu zangu mimi na wewe, kwa sababu wanazuoni ni binadamu kama mimi na wewe, kila mtu yuwajaribu kuifahamu Qur'ani. Kwa hivyo tusibabaishwe, tujaribu kuzipokea hizi khilafu na kuchangamsha akili zetu ili tuweze kujijenga kithakafa ya Qur'ani na ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.